Wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ameagiza kamati iliyoundwa kuchunguza chanzo cha moto na kutoa matokeo ndani ya siku 7 ili wafanyabiashara waweze kuendelea na shughuli zao. Taarifa ya Safina Yasin inasomwa na Lulua Mohamed.
Jumapili ikiwa ni siku moja kabla ya shule za msingi na sekondari kufunguliwa nchini, ambapo wazazi na walezi hukamilisha ununuzi wa mahitaji ya vifaa vya shule, imekuwa ni siku ngumu kwa wafanyabiashara wa soko la Mchikichini Karume jijini Dar es Salaam. Moshi mkubwa umetanda majira saa 9 alfajiri, kisha moto mkubwa ukashuhudiwa kusambaa katika eneo hilo kuanzia katikati ya soko. Hata wale waliowahi kufika eneo la tukio hawakuambulia chochote. Nyuso zimejaa simanzi zikionyesha kutokujua hatima yao.
Mimi binafsi sikufanyikiwa kutoa kitu chochote kwa sababu nakuja kupata taarifa hizi muda wa saa 10 ndipo mdogo wangu anipigia simu, ananiambia, "Blaza, nasikia soko limeungua."
Soko lililokuwa na sifa ya wingi wa watu na bidhaa sasa limebaki tupu. Kilichosalia ni kuokota vyuma chakavu na mabati yaliyoadhibiwa na moto. Kwa wale wasiokuwa na huruma, wameendelea kuwachoma moyo wafanyabiashara.
Wizi umetokea sana, watu wameibiwa sana mali zao. Sema tu polisi wanakaa, wangeenda huko katika majumba kuna mali zimejaa. Yaani watu wameibiwa, wamevunja, wameiba. Mali nyingi bondeni zipo huko. Yaani kama wanafanya msako kule mali nyingi wanazikamata.
Je, wenye mamlaka wanasemaje?
Lakini ninachoweza kuwahakikishia, ndani ya siku 7 kamati ya uchunguzi ikamilishe kazi tuliyoipa, na wakati huo huo ndani ya serikali tutahakikisha namna ambavyo mlikuwa mmejipanga kabla ya janga la moto. Kwenye kamati ya uchunguzi, moja ya maelekezo ambayo nawapatia ni kuhakikishia kila mmoja wenu kwa namna ambavyo mlikuwa mmejipanga, mtarudi kwa utaratibu ule.
Waziri yuko hapa pamoja na ofisi yake nzima na ofisi ya mkuu wa mkoa kuhakikisha kazi hii inaendelea kama ambavyo nyinyi mnahitaji, lakini tukihakikisha usalama wenu na mali zenu.
Na hapa mkuu wa mkoa anawatoa hofu wafanyabiashara hao.
Hata mkipokea taarifa, sisi tunaomba soko hili tulikarabati wenyewe. Kwa hiyo wakati huo naondoka, niliwaambia hitimisho, tutakapopokea taarifa basi tutakuwa tumeona kwamba okay, lakini namna gani hatima yao itakavyokuwepo baada ya kupokea hiyo taarifa. Kwa hiyo maoni yao tuliyapokea na ndivyo ambavyo tuliachana asubuhi, kamati ifanye kazi yake, lakini pia siku wanaziona ni nyingi, lakini pia kwamba hata kama baada ya hapo sisi tunapenda serikali mtuachie, mtupange, tuendelee kufanya shughuli zetu sisi.
Waziri mwenye dhamana na TAMISEMI akatoa agizo kwa wakuu wote wa mikoa nchini.
Maelekezo ya kamati ya uchunguzi ya majanga ya moto ambayo tumeelekeza kufanya kazi hii, wakuu wa mikoa kote nchini, fanyeni uchunguzi wa majanga ya moto kwa sababu yanajitokeza kwa kasi kubwa, na sisi tungependa kupata mwarobaini kwenye nchi yetu, majanga, ajali za moto zipungue, ikiwezekana tuzikomeshe kabisa.
Lulua Mohamed, TBC.